Mungu ni mwema, Pastor Nancy, nimeshukuru.
Hey, haki Mirram usirudi nyuma. We? Endelea tu kumpenda Mungu.
Sitarudi nyuma.
Mm.
Nashukuru.
Unajua watoto lazima niwaangalie angalie wako
Haki Mungu ni mwema.
Wako,
Eh,
peke yao.
lakini wako sawa?
Eh.
Ah, kama wako sawa.
Unajua lazima uconfirm, ukisikia wamenyamaza sana labda wanatoanisha wardrobe, maybe wamepata mafuta wakajipaka.
eh. Mm. Ah, utaanza kujikuta umejipaka.
Kwanza Lucky anaweza jipaka.
So lazima ni kidogo kidogo niangalie kidogo.
Eh. Inaitwa kazi lakini lazima mtu ale.
Eh.
Sasa si mturuhusu tuondoke.
Sasa mnataka kuondoka?
At least niende tuende na nini?
Sa
Na Brayo tukaangalie mambo ni aje.
Saa mwende na amani. Akina uangalie watoto usirudi kwa kuzimu tena.
Siwezi.
Sasa mnaenda kwa Wambo kwanza. Angalie sana.
Si tuende kwa Wambo. Itabidi tuende kwa Wambo kwanza. Si ndio?
Oh, yeah.
Sababu hata yeye najua ako tu na mambo tu zake za kuniambia, niende nisikie na yeye ataniambia nini.
Mm.
Sababu
Sasa mimi umetaka kuniacha hapa peke yangu ama niende na Pastor Nancy?
tunatoka na Brayo, Pastor Nancy si mnabaki.
Yeah. Na si Pastor Nancy lazima pia atatoka.
Eh, lazima niende.
Niende nikae kwake mpaka Jay akuje.
Acha kuogopa.
Eh.
Lakini mtu anaweza ogopa. Mtu anaweza.
Eh, mtu ataweza kuogopa.
Saa hii nimetoka kunini watu huko alafu na bado ataenda na Pastor Nancy.
Lakini hao watu hawatarudi tena, Pastor Nancy, si ndio?
Wataweza kurudi.
Hapana, usiseme hivyo.
Aya.
Usiseme hivyo we.
Hawajakuwa delivered, so wako free.
We usiseme hivyo Brayo, twende. Brayo.
Naenda na nani?
Acha mchezo.
Aya.
Unacheka nini?
Acha jokes.
Unaenda na nani? Kama unaenda enda peke yako.
Guy.
Na watoto wake.
Guy tena Brayo.
Kama anaenda ende peke yake. Sasa alienda kwa hiyo nia akiwa peke yake. Hiyo kama akiwa peke yake. Kama ni kuenda unaenda ukiwa peke yako. Mimi hakuna pale naenda na yeye. Namaliza hiyo.
Pastor Nancy, ni nini tena kumeenda? Na si tumekuwa tumeongea tu vizuri.
We kumeenda wapi? Hey. Kama unaenda unaenda peke yako.
Kwa nini Brayo ni nini?
Ah, mimi siwezi fuatana na mama. Umesikia Kenya amesema?
Twende wewe, wacha maneno zenye unaanza hapa za nini?
Ah, mimi kama unaenda unaenda peke yako. Toka.
Kwa nini?
Toka toka uende kama unaenda unaenda peke yako.
Ni nini mbaya Brayo?
Umesikia akisema nini?
Sio ni wakati alikuwa hivyo.
Amepewa gari. Kwanza anasema gari ya gold, eh? Hizo mimi na Samii tuko njaa.
Gari ya gold haikuwa yangu.
Niko kwa Wambo, sijamaliza kuongea. Niko kwa Wambo. Eh? Tuna depend on Wambo. Wewe uko tu unakula pesa na raha. Si ndio?
Raha gani, Pastor Nancy?
Unaendesha gari ya dhahabu.
Mimi sikuendesha gari ya
Unaendesha gari ya nani amesema ni mimi?
hapa nimese.
Nani ni mimi nimesema? Ni mimi nimesema? Eh? Unatembea mpaka na politicians. Sisi tukisafa. Samia hajaenda shule na unatembea na politicians. CBD ama inaitangwa sijui nini. Wenye ulipia watoto shule. Wako na mpaka basari na Samia ko home. Alafu unaniambia twende na yeye. Twende na yeye, twende na yeye wapi?
Okay, Pastor Nancy, mimi unaona si ni wewe ndio umeniuliza hiyo maswali na nikakwambia.
Unakula kuku.
Kuna mahali mimi umesikia nikisema, mimi nimesema nilikuwa nakula mafi. Sijasema kuku. Pastor Nancy, kuna mahali umesikia nikisema nilikuwa naendesha gari? Si mimi nimesema kulikuwa na magari za gold. Nilikuwa nayo Brayo, katai, lakini hata gari yenyewe sikuwa iendesha. Na the reason why sikuwa iendesha, nilikataa kukuchukua nikupeleke. Nilikataa kuchukua huyo Sami. Nilikataa kukujia Jay, nilikataa kukujia hadi Bella.
Mimi huwezi ni convince.
Eh? Brayo, si ati nilikuwa nafanya hizo mambo nikitaka.
Wacha kujijustify. Stop justifying yourself.
Yaani Brayo ulikuwa umesikia hizo maneno umenyamaza hivi ikafanya.
Nasikiza ilikuwa inaniumiza as in tunaumia. Sami ndio huyo ni mgonjwa amegonjeka hadi kifua. And then madhe anasema tu wenye walikuwa nakula raha.
Pastor Nancy, kuna mahali umesikia nikisema nilikuwa nakula raha mimi?
Mimi na Sami tulikuwa tunalala njaa. As in njaa, literally njaa hivi.
Brayo, I am back.
Njaa.
I am back.
Njaa.
Mimi nimerudi. That wasn't me. Huyu sasa ni mimi, nimerudi. Na ndio maana nataka twende nyumbani.
Mwende nyumbani na
Yesu ndio na wewe.
Unajua nakuangalia hivi hadi nashindwa nikuambie nini, surely.
Pastor Nancy, hebu jaribu kuongea, hebu jaribu kuongea na Brayo.
Surely, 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 surely. Ajaribu kuongea na mimi aniambie nini? Nini aniambie?
We,
Aniambie nini? Unajua sasa hivi nimejicompose tu hapa juu tu ya heshima. Ni heshima, ni heshima imenifanya nijicompose hivi. Si rahisi.
najua si rahisi Brayo, najua si rahisi. Na mama yako naye hakuingia akitaka,
Ila aliingia akitaka ama hakutaka. As in alikuwa na do. Heri hata ungenitumia 200 au 500, 500 tu. Out of those, hiyo pesa yote yenye ulikuwa nayo, 500, 500 ingekuuma.
Brayo, hebu tumia akili yako vizuri wewe. Sababu kama ningekutumia hiyo matano maybe hata ingekukula.
Naitumia. Naitumia.
Tumia akili yako vizuri na ushukuru Mungu sikuwahi kutumia hata bob.
500 tungeikula, haingetukula, tungeikula. Tulilala njaa for 2 days. For 2 days straight. Mpaka naenda mjeina naambiwa wewe huwezi ingia, mwili yako haiwezi fit. Venye mimi ni mdogo. Naenda kuuza hizi kuni za watu wanapikanga githeri, unapata gunia moja ni 10 bob. By the end of the day umetengeneza 50 bob, mtakula nini mshibe? And you are just there enjoying yourself. Pesa, politicians, magari, shamba.
lakini
Unajiita mzazi.
sikujiita. We, Brayo, Brayo, tafuta nafasi ya kusamehea mama yako.
We? There's no space, hakuna space.
Kumbuka alikuzaa.
Sijakataa. You know, nashindwa hata nikuambie nini.
Pastor Mas, hadi nakuita Pastor Mas.
Venye umechanganyikiwa na maisha hadi unashindwa kuita Pastor Nancy.
Pastor Nancy, kuna kitu moja nitakwambia. Brayo si first born wangu. Kuna first born. Yeye ni second born. Na kuna third born mwenye anaitwa Sami. Na kama kuna mtu mwenye anaweza nyamaza nikiongea ni Brayo.
Sasa
Brayo anafaa anyamaze nikiongea. Sababu nikafunguka niseme mambo yenye mimi unaniambia sifai kuwa mzazi wako mimi. Ni kama mimi mwenyewe nikienda huko nilikuwa najua nikienda.
mimi sijasema hufai ku. Nimesema unajiita mzazi yet you're not taking care of your children.
Mimi si ati najiita mzazi. Si ati najiita mzazi. I'm a complete parent. I am your mother. Na whatever nimesema hapa, si ati nilikuwa naifanya nikijua. And you should know that. Put it in your head ya kwamba nikienda huko kote kwenye nilikuwa nimeenda, si ati ni mwenye nilikuwa najua kwenye ninaenda. Nilienda without, yani bila hata mimi kujua. Na umesikia ile story yote yenye nimepeana. Na ndio maana ninasema hata nikijaribu niwape picha ya kwenye nilikuwa hauwezi elewa Brian.
Mimi sijakataa. Haukuenda ukitaka. But when ulikuwa hapo, wakati ulikuwa hapo ushaingia. Seri hata ungetuma hata 200.
Nilikuwa natuma 200 mwikula alafu tena muingie kwenye nilikuwa. Hiyo pesa yenyewe unasikia umeiona dakika hii, ukigeuka sheria zao dakika nyingine hakuna.
Tungekuwa
Ulikuwa unataka nikutumie ikufanyie nini?
tushatuma kwa duka ingine ipotee.
Brayo, tumia akili yako vizuri wewe. Na ujue ni mimi unaongelesha. Sikatai nilikukosea, lakini sikuwa najua nikikukosea Brian.
Brayo,
Sikuwa najua nikikukosea. Na sikatai hiyo mambo yote nilifanya. But I was not in my right senses nikikufanyia hizo mambo zote.
Sasa now you unani blame. You are blaming me.
I'm not even blaming you. Wewe ndio unafanya mimi nikae ni kama mimi ni mbaya. Mimi Pastor Mercy, nimejaribu, okay, nilijaribu yangu yote. Nilikuwa naitishwa watoto nashindwa kuwapeleka just because ninawapenda. Ningekuwa siwapendi ningekuwa niliwapeleka. Singekuwa na mtoto hata mmoja saa hii. Na Brian anasimama hapa ananiambia mimi najiita mzazi. Brian, unajua kenye nilipitia wewe? Unajua hata kenye nimepitia na wewe? Ndio ufike mahali umefika. Na uko tu hapo, yani unaongea tu sarcastically. Unaniongelesha mimi.
Me, I'm not shouting. I don't know you are shouting. Sijui kwa nini una shout.
unajua Brayo,
Tunaongea hapa. Okay, Pastor Nancy. Tunaongea hapa tu vizuri. Mbona ana shout?
Unajua ni uchungu kusikia unamwambia na unajiita mzazi na ni mzazi wako. So I know you are hurted. Eh? Ninajua umekasirika, najua umepitia na mtoto wenyu, lakini kwa sababu hiyo imeenda, tuseme ni kitu imekuja na imeondoka. Jumam sasa amejielewa na kule ndani unasikia angewapatiana, lakini kwa sababu hawapenda hawakupatiana nyinyi. So
Sijakataa amerudi, lakini sasa tutasaidiana aje? Hayuko kazi, hayuko wapi?
Mungu atamsaidia.
Sasa ataenda kusaidia Samina nini? After all that, after enjoying, look at the results.
Sikatai, kwa shetani hakunanga kitu mzuri na hakunanga kitu yako, kwa sababu hata yeye hana kitu chake.
After kujibamba.
Lakini kuna kitu moja nataka uelewe Brayo, mimi nikienda huko sikuwa ati najua ninaenda, sikuwa najua ati ninaenda huko.
Mi hata kwanza uliniingiza by force, ulinichapa nikaingia. Ulinichapa nikaingia kwa hiyo chama. True or false?
Mi siwezi kumbuka, siwezi kumbuka.
True or false?
I can't even remember a single day yenye nilikuja ati nikakuingisha huko ama nikakuchapa.
Hivyo ndo ulitusahau, hivyo ndo ulitusahau uko na watoto.
Siwezi kumbuka.
Hivyo ndo ulitusahau. The way you una forget, hivyo ndo you forgot about us. Na kama unaweza tusahau juu ya do na gari na nini, nini ingine huwezi fanya?
Mimi sikuwa sababu ya gari na sababu ya pesa. Na Pastor Nancy, ningekuwa sina upendo ya watoto ningekuwa nilishawapeana wote, na mimi nikae bila mtoto yeyote.
Upendo gani? Upendo gani? Upendo gani?
Ningekuwa kama sina upendo wa Laima, mimi sikudanganyi Pastor Nancy, ningekuwa niliwapeana kitambo sana.
Upendo gani?
Sasa
Lakini ile upendo yenye nilikuwa nayo ndio ilikuwa inanifanya nikiitishwa mtu yeyote nashindwa kupeleka. Na ndio maana nilikuwa napigwa viboko. Mimi ile viboko nimechapwa ni mingi sana Brayo.
Ungechapa zaidi.
Brayo,
Sidhani kuna venye mtani convince. Hata
Tafuta tu mahali usamehe mama yako. I know ulipitia na umekuwa ukipitia mambo magumu.
Pastor Lance ni kama huelewi venye hii kitu inauma.
Yaani Brayo, nimekuwa tu hapa nimepeana story yangu, nimefungua roho yangu ndio at least hata uweze kunielewa.
Na kuelewa nini? Hebu try to convince me ile design naweza kusamehea.
I know.
Wacha kulia. Si mambo ya kulia.
I know you are hurted, eh? Na yale mambo umepitia. Lakini kumbuka kuna mahali katika Bible in the book of Isaiah 43:18 inasema we forget about all things because he is doing a new thing in our life, and it is today and it is now. So utaweza kuona mama amerudi bila kitu na ameenda huku kote, ameenda ameenjoy hivyo unasema na nini, na sasa unamuona amerudi bila kitu. Kumbuka mama ni mama, na hata haja kuwa mama. Mama yenyewe hata kuwa nani, hata we mwenda wazimu, hata we nini, hata we nini, mama ni mama. Brayo. Na nataka yani utafute mahali ya kuweka mama yako msamehe, kwa sababu ameomba msamaha, amekuelezea na umesikia yote tulikuwa nawe hapa.
Pastor Nancy, ile mateso pia nimepitia na hao watoto na huyo baba yao. Nimepitia mateso kubwa sana.
Mimi hata saa zingine naonanga
Dan alinifanya mambo zingine ambazo hata mimi mwenyewe siwezi yaongea hapa. Na ningekuwa mtu mbaya, ningekuwa hata nilienda wakati na niwaache. Lakini nimekuwa tu na hao, juu na chini nimekuwa na hao. Na nitarudia na niseme, mimi nikienda huko kwenye mimi nienda kumeet OT, mimi sikuwa najua kama nitaingia kwa hiyo mambo. Mimi nilikuwa naenda kuokoa nini afande mwenzangu. Sikuwa naenda ati niingie Illuminati ama niende nitafute utajiri. Kama ningekuwa nataka utajiri ningetafuta kitambo sana. Mimi ni mtu mwenye nilivutwa kazi. Yes, unauliza naenda kusaidia Samina nini? Mungu atanisaidia Brayo, Mungu atanisaidia. Sasa sina chochote. Nilivutwa kazi Brayo, ukiona. Nikakaa nikavumilia. Sami ndiye huyo akakidnapiwa, nikapitia machungu. Nilipitia machungu sana wakati huo.
Ndio huyo mimi tena nimechukuliwa nimepelekwa kwa Illuminati. Na si ati ni mimi kutaka. Unafaa uangalie hiyo muda ya miezi kadhaa nimepitia mambo zingine mimi mwenyewe hata nashindwa. Mimi hata nashindwa Pastor Nancy vile nitasema. Mimi nashindwa kama huyu ni Brian mwenye anasimama hapa kuniongelesha hivi.
Mi hata sijasimama.
Na nimekaa tu hivi nikawaambia story yote.
Mi hata nimeketi. Mi sijasimama. Unaniekelea.
Brayo, Brayo, si unapenda mama yako?
Mi sikatai nampenda, lakini mi kutoka aende huko
Si unapenda mama yako?
si sana kaa kitambo.
Juu alienda akamwacha.
Alituachanisha design ingine.
Lakini huyo Mungu unapenda si ametoka?
Mi nafurahia hata nilikuwa naomba atoke. Lakini sasa hata
Si ametoka?
Pastor Nancy, hebu muulize tangu alizaliwa. Nimemlea akasoma amefika mbali amefika. Kama nishawahi muacha hivi hivi siku hata moja nikaenda nikakosa kurudi. Muulize ndiye huyu.
si ulituacha
Hivi nikatoka wacha hii yenye nimetoka. Nishawahi toka tena hivi mimi naenda nang'ang'ana na nyinyi juu chini. Sijawahi toka hivi nikawaacha. Sijawahi na sijawahi na sijawahi.
Brayo,
Sijawahi watoka.
juu huko umeona pesa hiyo wakati.
Brian, wacha kuongea hivyo venye unaongea. Wacha kuongea venye unaongea hivyo Brian. Ujue niko na uchungu ndani ya roho yangu. Ujue niko na uchungu mwingi ndani ya roho yangu Brian. Wacha kuniongelesha hivyo. Hizo pesa sikatai nilikuwa nazo, sasa niko na nini? Vile tu nilitoka na hizi nguo. Tangu nitoka kwa nyumba hivyo tu ndivyo nimerudi.
Na ndio maana umerudi.
Hakuna kitu yenye nimekuja nayo.
Ndio maana umerudi juu huna pesa. Sasa umetukumbuka sasa.
Pastor Nancy, mimi sitaargue na Brian tena.
Brayo,
Mimi ndio nimemzaa, si yeye amenizaa.
Brayo,
Akisikia hata nisamehea, mimi nishaomba msamaha wangu. Akisikia hata nisamehea ni sawa. Mimi hajanizaa, mimi ndio nimemzaa. Mimi ndio nilimbeba miezi 9 nikamzaa. Nikamlea, nikamsomesha na sijawahi muacha. Na ameanza kuniongelesha vibaya, ameshindwa kunisamehea.
Mimi sijakuongelesha vibaya, mimi nimeongea ukweli.
Sitaomba msamaha tena.
Brayo, Brayo,
Sikuombi msamaha tena Brian. Na umesema mimi najiita mzazi, so I am
Ukweli inauma.
Brayo, Brayo, mtu usiage na mama yako, sawa?
not a parent to you. Simuombi msamaha tena.
You're not even arguing.
Ninajua you are hurted, najua mmepitia mambo magumu na mazito. Na hivyo hivyo ndivyo mama amekuwa akipitia, amesema historia yenu.
I wish ujue.
Isipokuwa sasa hapo na sikutaka alienda kule.
I wish ujue. I wish tu ujue kenye nimekuwa nikipitia. I only wish ujue. I wish tu ujue. I wish tu ujue. Ujue Brian, nilikataa.
Hata
Nilikataa na wewe, nilikataa na Wambu, nikakataa na Sami, nikakataa na Bella na nikakataa na Jay na kila mtu yote mwenye nilikuwa na issue. Nilikataa na hao. Lakini ni sawa.
nikujua.
Sitaongea tena Pastor Nancy. Mimi siongei na yeye tena.
Tulia, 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 tulia. Sasa Brayo,
So hata kusema mimi ndio mwenye makosa.
hata hasemi wewe ni mwenye makosa. Anataka umsamehe na utafute mahali pa kusamehea mama yako.
Kumsamehea sitakataa. Lakini sitasahau.
Hata hapana, ukisamea mtu ukumbuki.
Na nitamsamehea lakini.
Najua ulipitishwa lakini hakukuwa yeye mwenyewe. Si umekuwa hapa nikimwombea? Si umekuwa hapa nikimwombea? Sasa hakukuwa yeye.
Mimi hata sina shida na hiyo. Kama alikuwa anakumbuka kina Bella na anakumbuka kina Jay, mbona hakutukumbuka sisi? As in, kama alikuwa ameitishwa na tukumbuka, si angekuja hata na kakitu ama hata aende abuy kwa duka. Pesa hiyo imeharibika iende mwenye duka.
Mungu akusamehee wewe sababu hata hujui kenye unaongea. Mungu akusamehee wewe. Pastor Nancy, huwa afadhali umwambie tu Mungu amsamehe sababu hajui chochote yenye anaongea.
Sasa hata nimalize kenye nilikuwa nasema.
Ako na utoto sana ndani yake, hajui kenye unaongea.
Wacha nimalize.
Wewe hujui kenye unaongea wewe.
Sasa unasikia?
You don't know, haujui.
Tutareason aje akiongea hivi.
Haujui.
Na nakwambia ungeenda ubuy kitu ama ubuy ka shopping ama hata ubuy nguo.
Na angenunua na hizo nguo.
Angenunua na hiyo pesa.
Angenunua na hiyo pesa, angalia.
Iharibikie mwenye duka.
Kama mimi mwenyewe tangu wenyewe sina, ni yenye tu nilitoka nayo.
Si tupate favor.
Basi Nancy, ambie mtoto ache kuongea hivyo.
Tupate hiyo favor.
Mimi mwenyewe hata sijaweza kubadilisha. Ningewezaje kuwaletea mbadilishe? Mimi mwenyewe nimeteseka, nimeteseka Brian. Nimeteseka.
Brian, tafuta mahali ya kusamea mama yako.
Wewe huoni nimeteseka? Ujui? Haujui.
Lakini kuteseka yako ni ya kujitakia, yetu ni situation ulituwekea. So unaona difference.
Mimi kukusamehea nitakusamehea, lakini sasa kusahau hiyo siwezi.
Hata kusahau utasahau. Najua Mungu atakusaidia.
Ai, kuna mambo si ya Mungu, mambo ingine.
With the time, with the time. Mambo yote inakuanga ya Mungu. So, Brayo, eh? Nataka muombeane msamaha. Mama amekuomba msamaha, useme umekubali kumsamehea, ndio niwaombee na muunite tena, na najua kutoka leo Mungu atafungua milango.
Pastor Nancy, ambia tu mimi sina amani ndani ya roho yangu.
Okay.
Ambia tu Brian, mimi sina, hata nikasema nitoke niende sitakuwa na amani. Pastor Nancy, mwambie tu anisamee na mimi nitoke niende zangu.
Brayo,
Hata kama hutanipeleka home kwa Sami nitajipeleka.
Brayo, nataka usamehe mama yako.
Mi nitakusamehea.
Nataka niwaombe na niwarudishe pamoja, na najua from today utaona Mungu.
Haya, acha mi niseme part yangu. Mi nitakusamehea. Lakini relationship yangu na yako haitakuwa kaa before.
Hapana, Brayo.
Hawezi sema hivyo Brian.
Ah, ah, sikieni.
Aki hawezi sema hivyo.
Sasa simwache nimalize.
Usiseme hivyo Brian.
Brayo, najua ni mama yako.
Bro, hawezi sema hivyo.
Sijakataa.
Huyu ni mama yako.
Sijakataa.
Bas, nataka umsamehe.
Mi hata sina shida na kumsamehea.
Aya, kama umemsamehe ingine, usiweke lakini.
Lakini
Ukiweka lakini hujamsamehea. Na nataka usiweke lakini, umsamehea
Bro, unisamehe tu. Wala mimi ni mama yako, napiga magoti mbele yako Brian.
ndio mkitoka hapa Mungu aweze akaonekana.
Nisamehe tu. Nisamehe, na si wewe peke yako naomba msamaha. Nimeomba msamaha kila mtu. Usikuwe na ugumu wa kunisamehea Brian. Nisamehe tu, mimi niende zangu.
mi sina ugumu. Mi nishakwambia nakusamehea. Mi hata nilikusamehea.
Huu ni Brian kweli, Pastor Nancy.
Ni Brayo.
Nilikusamehea kitambo.
Ni kukasirika, alikuwa amekasirika, lakini najua with the
Lakini
Aki usijaribu tu toe hiyo,
time.
hiyo bond, hiyo bond, hiyo bond haiwezi, hiyo bond haiwezi rudi.
sujaribu tu tafadhali. Jaribu tu toe, jaribu tu toe hiyo kitu ndani ya roho yako.
Fanya hivi Brayo, eh?
Brian,
Samehea mama yako.
nisamehe tu. Huko sirudi tena na sitawahi rudi tena.
Nimekusamehea.
Hutainisikia tena nimerudi.
Umemsamehea?
Eh, mi nimemsamehea.
Haya, amka sasa uhagi mama yako.
Uko sure umenisamehea?
Amka mhagiane na mama yako na mwambie mam karibu.
Brian, uko sure umenisamehea?
Haya, simama.
Nimekusamehea.
Uko sure Brian umenisamehea?
Nataka simama. Simama. Simama mhagiane na mama yako.
Brian umenisamehea?
Haya, Brayo msalimie. Salimia mama yako.
Nimepitia mateso sana Pastor Nancy, mimi sitaki kupitia mateso kama hiyo tena.
Ni saa au utapitia, msalimie sasa ndio.
Sitaki kupitia mateso.
Usilie.
Ah, thank you Jesus.
Sitaki kupitia mateso kama hiyo tena.
Usilie, mimi nimekusamehea.
Asante Yesu. Haya.
Nimepitia mateso mbaya.
Wacha tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako.
Usilie.
Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema.
Usilie.
Asante kwa sababu ya Brayo kusamehea mama yake. Pokea sifa, mfalme wa falme. Inajua utakuwa pamoja na wao, utaendelea Bwana kuwainua na kuwatenda mema. Wakitoka mahali hapa Bwana, najua unaenda kufungua milango na madirisha, hawatakosa chakula, hawatakosa cha kulipa nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Nawafunika na damu ya Yesu kule adui zakawaona. Hiyo mashetani yote haitawaona tena kwa jina la Yesu Kristo.
Nishindwe katika jina la Yesu.
Nawafunika na damu ya Yesu kule adui zakawaona.
Nyamaza, usilie.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Najua Mungu ataendelea kuwatenda mema. Sawa sawa. God bless.
Basi nasi wacha tuende. Utaambia Bella si tumeenda.
Sawa sawa.
Wacha si tuende tu, mimi hata sitaki.
Things will be alright. Huh?
Acha.
Wacha tu tuende.